Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baadi, ndugu zanguni wapenzi watukufu, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama siku ya leo tunaendeleza muendelezo wetu wa vipindi vyetu vile ambavyo mnavyovifuatilia. Kwa wale ambao wanaofuatilia vipindi vyetu hivi, tuliishia katika dalili za mashetani, dalili ya 15. Ili mtu ajijue kwamba yeye ana mashetani, basi kuna dalili miongoni mwa dalili ambazo yeye akijiona anazo, basi ajue kwamba huyo mtu ana mashetani. Tuliishia katika dalili ya 15 na insha Allahu taala leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutaendelea dalili ya 16. Dalili ya 16, ndugu yangu mtazamaji, kuharibu mimba baada ya kukutana na yani baada ya kufanya tendo la jimai katika ndoto ukaota mtu unafanya naye tendo la jimai, alafu mtu mwenyewe ni mwenye kutisha, basi ukaamka asubuhi ukakuta ujauzito umeharibika. Hii ni miongoni pia mwa dalili katika dalili za mashayatini. Hii ni dalili ya 16. Dalili ya 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu ya msingi. Yaani mimba ikaharibika tu ikayeyuka pasina sababu ya msingi, bimaana ukajikuta tu ghafla huna ujauzito na wala haukutokwa na zile damu kwa wingi kusema labda mimba imeharibika. Yani ulipima ukajikuta na ujauzito, alafu ghafla ukakuta ujauzito umeyeyuka. Kutokana na hali hii, basi jua kwamba hiyo ni miongoni mwa dalili za mashetani. Kuna watu wako hivyo, anaweza kwenda kwa daktari akapimwa vizuri akaonekana ana ujauzito. Baada ya muda mchache anaweza kurudi tena akakuta ujauzito hakuna, hata ulipoondokea haujulikani. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Ama dalili ya 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Yaani mtu anayeota anafanya tendo la ndoa mara kwa mara usingizini, basi huyu mtu ajijue na dalili za mashetani. Mtu kutokwa na manii usingizini pasina kuota, hiyo huwa inamtokea kwa mwanadamu kutokana na mazingira ya kimwili, labda na muda mrefu hajakutana na mkewe, akawa na feeling ya hilo jambo, inaweza ikatokea akajikuta tu ghafla manii imetoka. Lakini si unaota anakuja binti mzuri au mwanamke unaota anakuja mwanamume mzuri, walala naye, unafanya naye tendo la ndoa, mnaenjoy wenyewe katika usingizi, japo sio kuenjoy, ni matatizo tu. Basi hiyo ni miongoni mwa dalili za mashetani. Hizi ndugu zanguni, mtu akiona anazo basi ajue kwamba yeye ana dalili za mashetani. Au mara nyingine mtu kuvurugukiwa, yani sijui nitumie lugha gani hapa ambayo kidogo inaweza ikaeleweka vizuri, yani kuvurugika, tuseme kuvurugika kwa siku, yani leo inatoka siku zake. Hii sana kwa upande wa wanawake, anaweza kukuta mwezi huu ameingia tarehe labda tarehe 1, mwezi unayefuata ataingia tarehe 15, unayefuata, yani siku zake zinakuwa hazipo katika mpangilio maalum. Ipo kuchelewa au kuzidi kwa mwanamke kwa siku 2, siku moja, yani kutokana na hali ya kimwili inaweza ikabadilika siku, lakini sio wiki nzima, mwezi mzima, tarehe inabadilika zaidi ya wiki nzima. Lengo la kukubadilishia mashetani hali ili usishike ujauzito. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Ndugu zangu, ukiona hiyo inakujia, basi hiyo ijue kwamba wewe una mashetani. Hiyo ni dalili katika dalili ya 19. Dalili ya 20, ndugu yangu, tutastopia katika dalili ya 20 kwamba Mtu kuwa na hamu ya tendo la ndoa, yaani mtu kuwa na hamu ya tendo la ndoa pindi yuko peka yake, feeling ile ikawa inamjia, anatamani akutane na mkewe, anatamani, yaani anatamani mwili wake, anatamani kufanya tendo la ndoa, lakini hatima siku atakapofika kwa mkewe au akakutana naye, basi uwezo wa kulimiliki ile tendo akawa hana, au ile hamu yenyewe pia ikaisha, yaani akafika pale hamu ikawa imekatika, au akafika pale hamu ikawepo na akaweza kufanya lile jambo, lakini lisifikie malengo. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Katika hii nukta ya mwisho, kuwa na hamu ya tendo alafu ukafika jambo lenyewe usiliweze, ni miongoni mwa dalili za mashetani. Hapa kidogo niweke nasema niweke nukta. Wengi sisi mtihani huu unatukuta sana wanamume. Mtihani huu 80% unatukuta sana wanamume. Tuna hamu tukiwa nje, mara nyingi hata tukiwaona wale wanawake tofauti na wake zetu, lakini ukishafika au tofauti, mtu anapoona mara nyingine mtu ana wake wanne au wanawake watatu au wawili nje na hapa, ana nguvu nzuri, ana hamu nzuri, lakini akishafika pale akikutana nao ile hamu inaondoka. Ndio hapo mtu anaanza kumaliza mizizi, dawa, matokeo yake anakitibia asichoumwa. Anakula dawa hii, anakula dawa hii, anakula dawa hii. Ndugu yangu, unachokitibia sicho unachoumwa. Wewe una matatizo mengine na unachokitumia dawa kwa ajili ya jambo lingine. Huo ni mtihani, huwezi kupata ufumbuzi. Kila siku utakuja kutukana wauza dawa, utasema muuza dawa huyu muongo kanibia, muuza dawa huyu muongo, siku hizi wauza dawa za asili wamekuwa wahuni tu. Kumbe wewe unachokitibia sicho unachoumwa, ndugu yangu. Kwanza jua tatizo ni nini, msingi ni nini. Kwanza kama una mashetani na dalili hizi kweli unazo, una hamu ukiwa nje, ukifika ndani hamna hamu, au ukiwa ndani hamu unayo, lakini ukifika kwenye tendo huwezi kumaliza lile jambo kwa vile ulivyokadiria mwenyewe, basi ujue hiyo ni dalili ya mashetani na unatakiwa utafute ufumbuzi wa hilo. Hapo utamaliza dawa na mizizi na vitu vingine, matokeo yake siku mpaka siku, na itapelekea hiyo ndoa kuharibika na mashetani. Huo ndio mpango wao, kwa sababu hawapendi mtu awe katika ndoa. Wao wanapenda mtu awe katika masala ya uzinifu. Basi ukiwa huko, mara nyingine zile nguvu wala hazina matatizo. Mfano, utakuta mtu wapo na kimada wake, mtu yupo na mwanamke wake, au mwanamke yupo na mwanamume wake, wana miaka zaidi ya 10 au 5 au 6, hawajawahi kulalamika tatizo hili la tendo la ndoa au nguvu. Lakini siku wakishafunga ndoa, sidhani wanaweza wakamaliza mwaka au miezi 6 au miezi 3 pasina mmoja wapo kulalamika. Huyu atasema sina hisia, huyu atasema mimi bwana sina nguvu ya kufika, tatizo lipo wapi? Huyu ni shetani na amekuja kuvuruga, lengo mwachane, mrudi kule kule kwenye ufuska. Sasa ndugu yangu katika imani na kuhusia, na hata usiyekuwa Muislamu, ukiona una dalili hizi, basi jijue wewe una mashetani. Tafuta ufumbuzi wa jambo lako, utapata suluhisho hata ya ndoa yako. Kwa haya machache ndugu yangu katika imani na ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, usiache kutufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo. Tumesema tuna dalili 40 na zaidi, tutazieleza zote insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa nguvu, na usiache kufuatilia na kusubscribe, kwa sababu unaposubscribe unapata mwendelezo wa hivi vipindi. Sio kama tunasema tu kwa kufurahisha, la, lengo upate mfululizo wa hivi vipindi, kwa sababu vitakuwa vinarushwa hivi vipindi, utakuwepo unavipata mubashara katika simu yako, mubashara, moja kwa moja utakuwa unavipata, utakuwa unaangalia mwendelezo wa vipindi vyetu hivi, na usisahau kushare kwa wengine, kwa sababu pia utakuwa unaeneza hii ilmu na watu itawafikia, na wewe Allah hatakuacha patupu. Pia wale wanaotumia Facebook pia tunatumia Maalim Shabani kule, jina hilo hilo utatupata na utapata klipu mbalimbali kule ambazo zinazoeleza masala haya, ndugu zanguni katika imani na ndugu yangu mtazamaji. Na kama una jambo umekwama, una tatizo, unataka ushauri, namba za simu 0625575272.
Na hii inatumika hata katika WhatsApp pia. Kokote duniani uliko, tupigie tuulize, pale tunapopaweza tutafahamishana, na insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atatushika mkono katika majambo yetu mpaka mwisho wa pumzi zetu, na Allah tukusanishe katika pepo yake ya Jannatul Firdausi pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.